You love being talked about.
How?
Unataka tu midomo za kila mtu zikwe, Bahati huyu, Bahati nini. Why are you poking people? Mbona uliambia watu ati oh, commentini ngoma ya Seti mkifika 5000 I'm going to delete that song, and you knew very well you're not going to delete that song.
Hawajafikisha.
Sai iko 7000, Seti iko 7000 comments.
The delete. No, yes, on Instagram it's 7,000, but on Facebook hata hawajafikisha hata 2,000.
You love the attention.
On TikTok hawajafikisha. You see, you there
Do you know you're a family brand?
I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother because in his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit, not just for a generation, for his own family. And what I can tell him,
What happened?
you see, listen, there's you people that want it to be deleted.
What changed?
Okay, and I respect you guys so much.
I
And the others that I want them also to tell me on Facebook and TikTok, and I'm going to delete it.
prefer you're poking people. That's what you're doing. Unachezea watu games. Guys, I love it when people are talking about wow, Diana amebaiwa mansion, amebaiwa G-Wagon, amebaiwa Range Rover. Not juu Bahati alienda akakaa hapo na anadansiwa dansiwa hapo. And what is the view?
But I'm so, why mbona inaku si wewe sija
Guys,
Welcome once again kwa BIGY TV Show manze. Na jana Diana tumeona akimsomea Bahati mbaya sana. Bahati amesomewa kama mtoto na Diana B. Yaani Diana akajaribu kuambia Bahati kwamba imekuwaje wewe unanibeba kama mtoto, kwa sababu mwanzo ulinidanganya ukaniambia utavuta hizo video au kuvuta. Ukakuja ukaniambia nikupee time nini nini uvute ufikirie nini au kuvuta. Juzi umekuja ukadanganya Wakenya kwamba mkicomment video ifike 5000 comments utaidelete kwa sababu umeisikia nini maoni yako.
Ai, ai. We. Hey. Poleni, poleni. Hey! Naomba msamaha wa Kenya. Dear fans. Yaani kutoka tu nitoe hii wimbo ya Seti, ile hasira napatana nayo online. Ai!
Bahati mwenyewe alicomment pale kwa nini kwa YouTube kwa wimbo hiyo ya Seti, na akasema kwamba mkicomment kwa hii video ifike 5000 mimi nitaidelete. Saa hizi venye tunaongea the comment section iko inaenda almost 20,000 K, 20,000 comments pale kwa YouTube. So jana Diana ameamua kufunguka waziwazi, akaambia Bahati hapana, this is too much, kwa sababu wewe ni brand ya familia, wewe ni baba, wewe si kijana. Hao watoto wanakuwa, so hao watoto venye wanakuwa watakuja wapate hizi wimbo ilikuwa inakaaje? Watakuja waone baba yao ni nini hii alifanya, ni nini hii alifanya. Ni aibu kwa watoto ku grow up kukuja kupata video kama hizo.
Si niliacha hadi kuipost. Mi hata sasa ningekuwa nilisha delete hiyo wimbo, ni vile sasa pia kuna mafans wanaipenda, wanasema hey, jo wanaienjoy.
Watu wangu wa nyumbani, watu wangu wa Makueni, watu wangu wa nyumbani, tutaonana siku ingine. Asanteni. Ngoja, ati mnataka nini? Ati mnataka nini? Ati bado mnataka nini? Bado mnataka nini? Na simulisema iko na tabia mbaya. Mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini? DJ wachezee Seti.
But sasa Wakenya hasira ya Seti wanai copy paste kwa kila kitu, kila kitu sasa inafanya. Hey, bwana.
Na hii kitu imeongelewa sana, na kitu ambayo pia imeuma Diana na akaongelea kwa hiyo video akasema kumaanisha wewe haufanyi nini au niheshimu, kwa sababu in one of the interview pale hivyo kwa radio ulisema kwamba the only person anaweza kuambia kitu asikike ni ule mwimbaji, ule msanii anajiita.
Mtu mmoja ambaye mimi najua akinipigia sasa hivi nakata kila kitu.
Nani?
Sarah K.
Yeah.
Na huyo bado hajanipigia.
Mbona yeye?
Huyo sababu najua namtumikia Mungu babangu. Unajua mimi nimekwambia mimi mtoto wa Mungu.
Yeah.
Najua watu ambao wanatumikia babangu na watu ambao wanaigiza.
Wasema wengine,
Ah, wanaigiza. Wewe unaona huyu pastor anajaribu kutrend na bibi wewe. Yaani preaching amekataa kushika watu na Biblia, anahubiri jina yangu.
unasema hawa wengine wote Sarah K peke yake ndo akipigia simu uta.
Yaani Sarah K ndo msanii ambayo sasa hivi najua. Kwa sasa hivi.
Hapana.
Eh, kabisa.
Tuna wasanii bwana gospel.
Si ndio ni wasanii? Si watumishi wa Mungu. Mimi naongelea watumishi.
Huyo tu ndo mwenye Bahati alisema nini, ati akiambiwa kitu, huyu tu ndo ulisikia Bahati akisema akiambiwa kitu na yeye, akimpigia tu hivi simu atafanya nini? Atatoa hiyo wimbo mara moja. Lakini so hiyo kitu imeuma Diana na Diana akaambia Bahati, so inamaanisha wewe mimi haunisikizi hata kidogo, kumaanisha hata kitu nakuambia huwezi fanya. Na so for now mimi naamua kuchukua hatua, ninaenda kotini, ninaenda nikustaki until you drop that video. Unaona, yani mambo kumeumana pale hivyo, na tumeona mambo mengi imeongelewa, even the Bahati. Tukiachana na hii ya Diana, Kuna vita pia imeamuka baina ya Pastor T na Bahati.
Yaani kwani Mr. Tisi amekuanga huyu anaomba gospel na anavuta sigara? Si amekuwa akistruggle na sigara for the longest. Na anaimba kabisa gospel na anaomba kabisa na anavuta sigara.
Za ndani.
You understand?
Yeah.
But you understand? Mimi ni sababu sitaki kosa kuwa real.
Yeah.
Lakini sasa team alianaharibu ni ana create content alafu anataja watoto wangu bwana.
Watu nani?
Sasa bwana, that's why nimeirudisha back to the sender.
Hapo nimekosea.
Watoto wake ndio wataadhibika, sio wangu.
Ulikuwa
Kuna video fulani Pastor T alikuwa anahubiri pale kwa kanisa,
Look at some of our musicians and my heart cries for them. Fame hungry that a man can produce a song that looks like pornography so that men can talk. That is the appetite of fame. What that young man does not know, he could be opening a door of iniquity for his own children. He may not pay the price, but his children might be the one to suffer. There are things you do, they may not affect you because you became a tool that the devil can use, but you have opened a legality in the spirit. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother. In his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit.
na Bahati akakuja akareact sana na akakasirika,
Usitaje watoto wangu kwa upuzi kwa sababu unataka neno ingie.
Yeah.
Tumia Biblia. Umeunderstand?
Yeah.
Ule mtu ule Mungu peke yake ndio anajua kuhusu ni inaitwaje, kuhusu destiny ya watoto wangu.
Yeah.
Yeah.
Sio pastor.
Yeah.
Umeunderstand?
Kupata?
Sio pastor. Mi niko juu kwa sababu Mungu ameniweka juu. Ingekuwa ni tia naweka watu juu, singekuwa juu. Lakini niko juu.
akaongea mambo mengi kuhusu nani huyu Pastor T, akasema oh, Pastor T mimi hata simtambui, Pastor T sijui nini amefanya vibaya, even akafikia hatua kusend back the curse, na akasema amelaani Pastor T zaidi, na Pastor T ataisha amwache yeye akiwa ako pale juu, unaona. So guys, make sure, thank you so much.